Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mtazamaji wa TBC Online na mtazamaji wa TBC One, ni katika eneo la Tanki Bovu, eneo ambalo wajasiriamali wadogo wa kuranda mbao wameunguliwa na moto ama bidhaa zao zimeathiriwa na moto uliotokea katika eneo hili, na mpaka sasa chanzo cha moto huu bado hakijulikani. TBC One imepata wasaa wa kuzungumza na jeshi la zimamoto kufahamu ni yapi waliobaini katika eneo hili na jitihada zilizochukuliwa na jeshi hili kuhakikisha moto huu unadhibitiwa. Karibu afande, ujitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Inspector Kulwa Nzelekela, ni kamanda inchaji wa tukio.
Pengine afande, unaweza ni yapi ambao umeabaini kama jeshi la zimamoto baada ya moto huu?
Mpaka sasa hatujabaini chanzo kwa sababu ni bado tunaendelea kupambana na tukio hili.
Na pengine kwa haraka haraka ni unaweza kuniambia jitihada za kuzima moto huu umeanza majira gani?
Tumefika hapa saa 5:20 ndio muda ambao tumeanza kupambana na moto huu na mpaka wakati huu tunaendelea kupambana.
Wananchi watarajie nini sasa baada ya jeshi hili kufika hapa?
Cha kutarajia ni kwamba toka tumekuja tunapambana kuzima moto na hatimaye tumalize.
Pengine ni athari ipi ambayo imetokea ambayo mmeishuhudia, ni yapi madhara gani wananchi wameyapata kutokana na huu moto?
Athari iliyopatikana kwamba mali zimeteketea, na athari ni kubwa kutokana na kwamba eneo lenyewe kwanza kwa kijumla kwa upande wa nyuma wa lile eneo ni squatter area. Kwa hiyo ni eneo ambalo wajasiriamali wadogo wadogo wanatengeneza fanicha za aina mbalimbali.
Pengine sasa baada ya nyinyi kufika hapa wananchi watarajie nini, na pengine kuna mali ama kuna nyumba ambazo zimeungua ama ni mali tu za kawaida zimeungua?
Nyumba hakuna iliyoungua kwa sababu mpaka sasa hivi tulichojaribu kupambana nacho ni kuzuia moto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa kiasi gani imefanikiwa kuuzima moto wenyewe?
Mpaka sasa tunasema asilimia zaidi ya 90.
Asante sana afande.
Nashukuru.
Wito wako pengine una wito kwa wote kwa wananchi moto unapotokea,
Wito wote kwa wananchi ni kwamba yanapotokea matukio awali, kabla ya kuchukua jitihada zozote, tunatakiwa kwanza kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kuja kupambana. Lakini mara nyingi linapotokea tukio, wananchi wengi wanaanza kwanza kuokoa mali zao kabla ya kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na hii mara nyingi inapelekea kwamba kufika katika eneo la tukio unakuta kwamba kama ni nyumba au kiwanda kimeshateketea, kwa sababu mara nyingi kwanza wanaanza kutoa vifaa vyao, baadaye inawezekana akapita mpita njia ndo anatoa taarifa zimamoto na uokoaji, lakini sio wale wahusika sahihi.
ama ni tahadhari gani sasa wanapaswa kuchukua ili moto unapotokea?
Tahadhari ya kuchukua unapotokea moto, kwanza kupiga simu namba 114 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kutoa taarifa ya tukio na kuelezea uhalisia wapi eneo la tukio kiuhalisia.
Kwa majina yako tena afande.
Naitwa Inspector Kulwa Nzelekela, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Lugalo hapo Makongo.
Asante sana.
Asante sana.
Ambalo limeungua moto katika eneo hili, unachoweza kuzungumza ni nini hapa?
Mimi ninachoweza kuzungumza, mimi naitwa Hashim Sabuni au Bright.
Anza kwa majina.
Ninachozungumza ni mimi nimeona shida hapa, kama hii fire ingewahi hii athari kubwa isingetokea hii. Kwa sababu mimi wakati natokea hapa, yani moto ndo bado unaanza, hata kibanda changu hapa kilikuwa bado hakijakaribia, lakini gari ilikuwa ni moja mpaka moto nani maji yameisha mpaka ameenda mpaka saizi ndo anarudi, muda mrefu kweli.
Ni vitu gani ambavyo umeunguliwa na huu moto?
Mimi ni material hapo, kuna yani ni material ya kuna rangi, kuna ni vitu vingi vya hardware.
Material gani? Pengine kwa haraka haraka tathmini ya vitu ambavyo vimeungua hapa unaweza kukadiria vya shilingi ngapi?
Vinafika milioni 20.
Milioni 20.
Yeah.
Nini unachoweza kusema sasa kwa jeshi la polisi ambalo lina dhamana kwa ajili ya kuwasaidia wananchi yanapotokea majanga ya moto kama haya?
Mimi nadhani zimamoto lazima iangaliwe zaidi, kwa sababu kama kwa mfano kama kungekuwa hata magari matatu hapa, wengine wanazima kule kwenye mashine, wengine wanazima kwenye kibanda hapa, wengine kule, vitu vingi visingeteketea.
Wakati moto huu unatokea ulikuwa wapi?
Mimi nilipigiwa simu, nilikuwa niko nyumbani nifanya kodi.
Okay. Asante sana.
Safi, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Simon Atanasi.
Ndugu Simon, unaweza kuniambia kwa haraka haraka moto wakati unatokea ulikuwa wapi na unaweza kuniambia ni vitu gani ambavyo umeathirika kutokana na huu moto?
Vitu ni vingi sana. Kuna milango, kuna mafremu ya na mbao kwa ujumla. Kwa hiyo ni vitu vingi vimeungua.
Pengine unaweza kukadiria ni vina thamani kiasi gani?
Inakuja kama milioni 40.
Basi nini unachoweza kusema basi kuliambia jeshi la polisi ama wenye dhamana wanapotokea majanga ya moto kama haya?
Wajitahidi kuwa na zimamoto ambazo zinakuwa kwa wingi, kwa sababu zimamoto iliyokuja iliishiwa maji. Sasa moto umeendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo kama zimamoto zingekuja mbili tatu, hakika kisingetokea hichi kilichotokea.
Ni jitihada zipi nyinyi mlichukua wakati moto unatokea kuhakikisha moto mnaudhibiti?
Tumeamua kuanza kutumia ndoo na kuchota maji kwenye bomba na kuanza kupunguza maji na ni moto.
Lakini jitihada za kufanya hivyo ziligonga mwamba, sio?
Ziligonga mwamba lakini zimesaidia. Yaani moto haujazima lakini moto umepungua ukali.
Kwa haraka haraka ni vitu gani ulivyookoa?
Kwa nilichookoa mimi ni mashine tu ya kulanda na no, mashine ya kunyoosha na ya kutoboa basi, lakini vingine vyote vimepata moto.
Na ni mabanda mangapi yaliyoungua hapa?
Ni mawili.
Mawili. Asante sana.
Asante.
Pata wasaa kuzungumza na OCD wa Kawe, naye atajitambulisha kwa majina, aweze kutuambia mpaka sasa jitihada ambazo zimechukuliwa kwa ajili ya kuzima moto huu ni zipi. Habari ya afande.
Ni mzuri. Habari za kazi, poleni na kazi ndugu zangu.
Pengine wetu kufahamu inaitwa nani na mpaka sasa nini ambacho jeshi limeshuhudia katika eneo hili?
Mimi naitwa SP Deus Shata, ni OCD wilaya ya Kawe. Kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari kwamba hapa kumetokea na janga la moto. Moto umeteketeza workshop hizi ambazo ni za mafundi seremala, wajasiriamali, wenye kikundi, wana kikundi chao. Moto umetokea majira ya saa 4, lakini mpaka sasa unaendelea. Ndugu zetu wa fire wamejitahidi, wamefika hapa, wamezima. Baada ya kuzima wameondoka na kufuata maji. Kwa hiyo bado tunaendelea hapa kuhakikisha kwamba jeshi la polisi na kushirikiana na wadau wenyewe kuhakikisha kwamba angalau moto hauenei katika eneo lingine na kuleta madhara makubwa zaidi.
Pengine mpaka sasa kwa haraka haraka, kwa sababu umekuwa katika eneo hili la tukio, pengine yapi ambayo umeyabaini kama kuna wananchi wamedhurika kutokana na tukio lenyewe ama kuna mali zilizoteketea?
Kwa sasa kama mnavyoona mali zilizoteketea hatuwezi kusema sana. Kwa upande wa wananchi hakuna mwananchi ambaye amezurika kupata madhara ya kimwili, ya kiafya, ila mali kama mnavyoona ndio zinaendelea kuteketea. Chanzo cha moto hatujakibaini. Uchunguzi utaendelea, utabaini ni chanzo cha moto. Taasisi zingine zitahusika katika uchunguzi pia.
Nini rai yako kwa wananchi ambao basi wanaishi katika maeneo haya yanapotokea majanga kama haya, nini unachoweza kuambia?
Kwanza tuchukue tahadhari. Majanga kama yakitokea tuchukue tahadhari, usalama wetu kwanza, usalama wa kila mtu. Halafu tutoe taarifa kwa vyombo mbalimbali na hasa ndugu zetu wa fire ili kuwahi na kuja kuhakikisha kwamba moto unazimwa ili usienee katika maeneo mengine. Lakini pia tutoe katika vyombo vingine kama vile ndugu zetu wa TANESCO ili kuhakikisha umeme unakatwa, tusije tukaletea madhara makubwa zaidi na mlipuko mkubwa wa maji wa moto.
Asante sana afande.
Nakushukuru sana mheshimiwa mwandishi.
Naam, huyo ni OCD wilaya.